Mtazamaji wa Pius Kiwango Channel. Hii ni Dar es Salaam, hii ni Dar es Salaam, tunakatiza Mikocheni karibia na ITV. Yes, ITV ni kushoto huku. Okay. Tumetokea Masaki, mvua inanyesha ya kutosha. No, sio ya kutosha, ni imenyesha kwa muda mrefu. Ni mvua kidogo, lakini imenyesha kwa muda mrefu. Kwa hivyo imebidi tuzunguke kutoka Masaki tukapita Mikocheni. Sasa tumetokea maeneo ya ITV hapa, halafu tutakwenda Mwenge. Bila shaka tunapita Mwenge alafu ndo tunyoshe Magufuli. Tutapita Mwenge. Naiona na Kiete Pharmacy pale ambayo ndo branch ya kwanza, na waona jamaa zangu wa Wop Oiso Original Products, mtaalam sana wa mambo haya ya bidhaa za ngozi, viatu, carpets na nini, na wenyewe wako jirani kabisa pale na Kiete. Oiso hawa jamaa nitakuja nikupe story yao kidogo, wametoka mbali. Hii ni Mwenge sasa. Hii ni Mwenge, Mwenge mataa pale. Yes, hapa kiwanda cha Shelly's kiko kulia kwetu. Kulia kule ni Shelly's Pharmaceuticals. Ukuta ule mweupe. Yeah. Hapa ndio Mwenge kwenye mataa, tunafika Mwenge mataa. Brother, utaingia kushoto huku kwenye okay. Okay, tunaitafuta hapa, tunaitafuta kituo cha mabasi ya mikoani cha Magufuli, ile Magufuli Bus Terminal ambayo iko Mbezi Mwisho, Mbezi Mwisho ama Mbezi Luis pale. Kwa hiyo hizi ndio changamoto ambazo tunakutana nazo. Nimelazimika actually kulipa pesa ambayo ni sawa na nauli ya kutoka Dar kwenda Iringa. Mimi nakwenda Iringa. Sasa kwa sababu ya hizi mvua singeweza kupanda daladala ama kupanda nini, yani au kupanda bodaboda. Kwa hiyo nimelazimika kuita bajaji tena, nime request kwa sababu kwa request at least ni cheap, ni rahisi kidogo kuliko ukichukua moja kwa moja. Eti brother, kwa ile kwa mfano ningechukua bila kurequest hapa ingekuwa shilingi ngapi?
Hapo kama 25 mpaka 30.
25 30. Kwa hiyo ingekuwa kwenye 30 hivi, ambayo hiyo ni zaidi ya nauli ya kwenda ninakokwenda ambako ni Iringa. Yaani nauli ya kutoka pale Magufuli Terminal mpaka Iringa ingekuwa ndogo kuliko nauli ya kutoka Masaki mpaka Magufuli Terminal ambayo ni hapa hapa Dar es Salaam. Lakini ni kupiga tu mahesabu yako, unapiga faida ni zipi na hasara ni zipi, na then unafanya maamuzi. Lakini kwa ku request kwa kutumia hizi applications ambazo zipo na request kwenye mtandao, nimeambiwa ni 18,000 ya 18 maximum, yes, ambayo inalingana tu na nauli ambayo unakwenda kuilipa kutoka Magufuli Stendi Dar es Salaam mpaka Iringa. Kwa hiyo haya mambo haya, mtazamaji, haya mambo okay, hapa tunakatiza Mlimani City, tumepita kanisa la Kakobe. Ehe, kanisa la Kakobe liko kushoto hilo hapo, na kituo kile cha afya, kituo maarufu kiko kushoto hapo, Mlimani City ile pale. Najua wengi tutakuwa tunaoneshana hapa katika hii channel ya Pius Kiwango masuala ya vijijini, lakini town pia tunakuja kuja, sio mbaya, sio mbaya. Kwa hiyo ni vizuri kupata exposure kidogo ili kujua dunia inakwenda vipi. Kwa hiyo hapa tumefika sawa Mlimani City kama unavyoiona kule, ile pale ni Mlimani City, na inazidi kupanuliwa kila mara. Mara ya kwanza nilifika hapa 2010 na Nyuma nusu I would say, lakini sasa hivi naona imeongezeka, wanaongeza yani nafikiri eneo ni kubwa, kwa hiyo baada ya muda wanakuwa wanaongeza majengo haya. Kuna kumbi za sherehe, kuna kumbi za mikutano, kuna maeneo ya vyakula, maeneo ya shopping ambayo ndio yako mengi. Kuna a lot of shopping malls huko, ziko nyingi humo ndani. Ndio Mlimani City ambayo kwa nyuma yake ndio kuna chuo cha ardhi, alafu ukipita ardhi ndio unapita chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini hivi tunavyokatiza pia tutapita kwenye hostel zile za Magufuli ambazo nazo ni hostel za chuo kikuu cha Dar es Salaam. Chuo kikuu cha Dar es Salaam kina eneo kubwa sana, na eneo kubwa kweli kweli, na hii ardhi pia, hii Ardhi University na yenyewe ilikuwa ni sehemu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo nakuonesha tu mambo ambayo inabidi tukutane nayo katika kuendelea kutafuta hapa na pale ili maisha yaweze kuendelea. We have to, kuna gharama lazima tuziingie. Kwa hiyo hapa bado kumbuke tunaitafuta Magufuli stendi, Magufuli Terminal Mbezi Mwisho, na sasa hivi ni saa 7 inaelekea saa 8 hivi, saa 8 mchana. Nataka tukakamate basi twende mkoani, twende Iringa. Yes, sasa hivi ni saa 8 na dakika 1. Kwa hiyo hii kushoto kwangu ukiingia huku ndo unarudi Sinza, lakini hapa tunanyosha moja kwa moja tutaenda kutokea Ubungo. Tutatokea Ubungo ilipokuwa stendi ya mabasi ya zamani, ambako kuna kitu sasa hivi kinajengwa pale, serikali inatengeneza kitu fulani pale, na stendi imehamia Magufuli. Kwa hiyo inabidi tuipate. Yes. Unaweza kuona mvua hii sio kubwa sana, lakini inanyesha kwa muda kidogo. Imeanza kunyesha tangia kwenye saa 6 hivi, around saa 6. Yes, na hizi unazoziona pale ni hostel za chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ehe, ndo hostel za wanafunzi wanaosoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, Dar es Salaam University. Zinaitwa hostel za His Excellency Dr. JPM, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kuna wakati kulikuwa na mambo yale ya expansion joint na nini ndo yalianziaga kwenye hizo, naona sasa zinaendelea kuongezwa. Hii hapa ni TCRA. TCRA ipo kushoto kwetu pale, unaweza ukaiona hiyo, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ndo tunapita hapo. Aha. Kwa hiyo hapa tunachoshukuru Mungu ni kwamba at least nimetoka mapema. Watu wengi bado hawajatoka kazini, kwa maana ya barabara bado foleni sio kubwa, ni foleni tu kiasi fulani. Aha. Hapa tuko usawa wa yes, kuna njia ile ya kuingia UD, lakini pia kushoto huku ndo kuna kituo cha mawasiliano, kituo cha mawasiliano, kituo cha daladala za Dar es Salaam. Ehe, zilivyohamishwa kutoka, maanake zamani ilikuwa ni kwanza walianzia Mnazi Mmoja wakasogea Ubungo, ikawa kituo kiko pale TANESCO, baadaye kikahamishwa ndio kipo huku njia unayoiona kushoto huko ndio inaenda. Alafu kulia kwetu kwa mbele ndio kuna njia ya kwenda Dar es Salaam chuo kikuu. Kama unavyoona mataa hayo, barabara hii inanyoka inakwenda Temeke, inakwenda Mabibo External huko, alafu unanyosha unaenda Temeke, ukiingia kushoto unarudi town. Kwa maana unapita Manzese wapi unaenda Kariakoo. Kulia ndo tunaenda stendi ya Magufuli sasa. Hili ni daraja la Kijazi, Kijazi Interchange kama unavyoiona hapo. Kulia kwetu hapo ndo kuna Kijazi Interchange, ile daraja la Kijazi. Alafu huku kushoto huku, hii ni TBS, mamlaka, ofisi za mamlaka inayohusika na masuala ya chakula pamoja na vipodozi, Tanzania Bureau of Standards, ambayo ni shirika la viwango Tanzania, TBS. Hapa ndio Ubungo sasa. Ubungo kama Ubungo ndio hapa. Stendi ilikuwa kushoto kule, ndio imehamishwa imepelekwa Mbezi Mwisho. Kadiri mji unavyozidi kupanuka, yes, inazidi kusogea. Miaka ya nyuma stendi ilikuwepo Mnazi Mmoja, baadaye watu walivyozidi kuongezeka ikaja wakaisogeza hapa Ubungo. Watu wamezidi kuongezeka pia, mji umezidi kupanuka, kwa hiyo inabidi tusogee tena kwenda Mbezi Mwisho. Mbezi Mwisho ama Mbezi Luis. Yes, kwa hiyo hapa ndio Kijazi Interchange, Kijazi Interchange. Sisi tunapita chini, kuna wengine wanapita juu. Sisi kama unavyoona hapa hivi tunaingia kulia sasa, tunafuata hii barabara ya Morogoro. Hii ndio Morogoro Road ambayo ndio moja kwa moja inapita Mbezi Mwisho, inakwenda mpaka Kibaha, inakwenda mpaka Morogoro, ndio maana inaitwa Morogoro Road, inaunga mpaka Dodoma, inanyoka inakwenda mpaka Zambia. Yaani hii ni barabara moja kubwa sana. Kwa hiyo inaunganisha nchi, inaunganisha mikoa. Kwa hiyo ndio tuko hapa sasa. Na zamani kituo cha daladala kilikuwa kushoto huku, upande wa kushoto hapa ambako ni karibia na jengo la TANESCO, ambalo wakati wa kupanua barabara hii lilibomolewa kiasi fulani, kwa sababu kuna vipande kadhaa kama nusu hivi ya jengo ilibidi litoke kupisha hii barabara, ambayo ni masuala tu ya maendeleo haya. Kwa hiyo unaona kasi ile pale. Oh yes. Tunaikamata Morogoro Road hii. Yes, tunakwenda sasa Mbezi Mwisho. Mwisho hapa tunaitafuta Kimara. Naona kuna matangazo ya kutosha ya good morning. Yes, mtazamaji wa Pius Kiwango, lile pale ndio jengo la kanisa la Mheshimiwa mbunge na Askofu Josephat Gwajima. Kushoto kwangu pale, ile ndo kanisa lake. Alianza, unaweza kuona kwa chini ndio waumini wanakuwa wanasalia kule. Alianza muda, amepambana sana huyu jamaa, ni mpambanaji kweli kweli. Kwa hiyo unaona saizi ananyanyua, anaendelea kujenga kidogo kidogo kwa juu. Kwa hiyo ndio eneo lake hilo na ndio kanisa, ndio nafikiri ndio makao makuu ya kanisa lake ama kanisa analoliongoza ambalo yeye ni muasisi na ni mwanzilishi wa kanisa hilo, Mheshimiwa mbunge wa Kawe kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, Mheshimiwa Askofu Dr. Josephat Gwajima. Hapa tunaanza hii ni Kimara sasa, tumefika Kibo. Kibo hapa kuna wadau wale wanaosafiri usiku, hii sehemu wanaifahamu vizuri. Wale wadau ambao wao wanapiga safari zao usiku usiku na nini. Walio katika kutafuta mambo yanakuwa mengi, ratiba zinakuwa haziko fix, unahitaji kusafiri usiku na kadhalika. Kwa hiyo sometimes wanahudhuria sana eneo hili la Kibo, kunakuwa na costa ama gari fulani ambazo zinabeba watu kuwapeleka mikoa mbalimbali. Dar es Salaam jiji la biashara ile, kwa hiyo watu hawalali. Yes, unaweza ukawa unahitajika uwe Moshi asubuhi ama uwe Iringa asubuhi kama hivi ambavyo mimi nahitajika kesho asubuhi niwe Iringa, kwa hiyo nalazimika kusafiri saa hizi.
Lakini kwa sababu bado sio usiku, nakwenda tu kuchukua basi pale stendi ya Magufuli. Ya. Lakini ikiwa usiku kuna namna. Ndio hiyo inakuja umuhimu wa kujua watu, kusalimia watu, wanakuonyesha chocho nyingi, hamna jambo linaloshindikana ukiwa umekaa vizuri na watu. Ya, kwa hiyo ukitaka usafiri muda wowote kwa Dar es Salaam unapatikana tu, ni swala tu la wewe kukaa vizuri na watu. Bado tuko Kimara, hii bado tuko Kimara na bado foleni haijashika vizuri, bado ni saa 8 mchana. Da. Sasa itabidi hii zipu itengeneze hii. Hii uifanyie mpango hii basi.
Sawa.
Maana bajaji yako ni nzuri, lakini sasa unapokosa kazipu
Inakuwa kidogo.
yakuwa ni nzuri, ni nzuri, imetulia yani.
Sawa.
Alafu inaonekana bado mpya hii eh.
Bado.
Okay. Hii bado mpya hii. Kwa hiyo kazipu tu hapo na. Au unaweza au kuna kama vibanio hivi cha kubana tu hivi. Hata kulishikia hivi.
Kama hiyo zipu itatengenezeka, sema tu sasa muda tu
Muda ndo unakosekana.
wa kutenga muda.
Mnapiga hela kinoma town hapa nasikia.
Kwa sasa unaona da.
Alafu hivi kati ya bajaji na bodaboda. Bajaji zinaingiza pesa zaidi.
Inaingiza pesa zaidi.
Kwa hiyo mtu akiupgrade manake kama mtu yuko kwenye boda akipata pata mchongo inabidi anahama anaingia kwenye bajaji.
Anahama.
Okay.
Ndio inavyokuwa.
Na most likely kwa bajaji na Bolt, kwa mfano mtu anatumia Vitz ama EST ama gari nyingine, bajaji sio kwamba inaweza kuwa ina faida kuliko zile.
Na faida kuliko nani bodaboda.
No, ukiacha magari kama hizi IST labda na nini,
Faida ipo.
ile inakamata boda kweli, inakamata bajaji.
Inakamata ila yule sema anachelewa.
Anachelewa kwa okay, anachelewa kufika.
Anachelewa.
Yes, na ndio maana mimi nimechukua bajaji kwa sababu maana yule kuna maeneo kupenya asingeweza.
Ndio.
Lakini wewe kidogo
Napita na penya na
unapenya penya nini umefika Magufuli pale.
yeah.
Lakini ni muhimu kuwa makini, si ndio?
Sawa.
Issue ni unakuwa makini tu. Kwa hiyo hapa tungechukua kama IST, gari ile IST au Raumu au nini, tungewezekana sasa hizi tukawa tuko wapi? Tuko Morocco bado?
Tutakuwa bado tuko Moroko.
Ama tunaitafuta Kijitonyama huko Mwenge Mwenge. Okay. Alright. Kwa hiyo mtazamaji wa Pius Kiwango anajaribu kupiga story na huyu ni mfanyabiashara ama tuite mfanyabiashara au mjasiriamali?
Jasiriamali.
Mjasiriamali, ehe, ambaye ndo ananipeleka Magufuli. Ananiambia kwamba tungechukua gari, tunge request gari kidogo saizi ingewezekana tukawa tuko maeneo ya Morocco kule ama tulitafuta Mwenge hivi. Lakini kama ambavyo unaona anaendesha vizuri, akimbii sana, anafuata sheria, na bado tumeweza kusogea kiasi fulani, tumesogea sogea. Hapa tunakaribia, hapa ni wapi hapa? Hapa ni Korogwe.
Hapa Lukorogo.
Kimara Korogwe. Rombo tumeshaipita Rombo. Rombo tumeacha nyuma huko.
Nyuma.
Rombo tumeacha nyuma. Kuna kituo pia kinaitwa Rombo, kiko nyuma huko. Nafikiri Dar sasa imechukua majina ya maeneo mengine. Kwa hiyo tulitoka baada tu ya Ubungo pale tulipita Kibo, tukapita wapi huko, kuna kituo kinaitwa Rombo. Ehe, hii ni Korogwe. Korogwe ambao ukiingia kulia hapo unaingia maeneo ya Kilungule, unaingia wapi huko? Yes, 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 ni mambo fulani hivi ya town tu, inatakiwa ukiwa mpambanaji unakuwa unayafahamu fahamu. Kilungule pale kuna, nitakueleza siku nyingine kinachotokea, kilichokuwa kinatokea mpaka nikawa naifahamu hii Kilungule. Kuna mtaa mmoja hivi wa Kilungule A pale. Kuna watu fulani wakitizama hii makala najua watacheka sana kwa sababu yale maeneo kuna mambo fulani tulikuwa tunafanya. Da, huyo mwavuli umekatika. Mwavuli umezidiwa na upepo. Jamani, mnaotuletea mwavuli tuleteeni vitu ambavyo viko strong kwa sababu kuna upepo. Umeona dada huyo hapo? Alikuwa nyuma yetu hapo.
Upepo unavuma wa kutosha, upepo mkali, alafu sio mkali sana, upepo fulani wa kawaida tu. Alafu kuna mvua. Sasa mwavuli wake unaonekana kama material yake sio ngumu na hauko imara sana, kwa hiyo umefunguka, umekunjika, umeharibika in short. Vile vyuma kama vimekata hivi au vimeslide vikaachia kabisa. Kwa hiyo hapo inabidi aloe. Aloe kwa maana ya kuloa mvua, sio kuloa mambo mengine ya Bongo Flava haya, kama nyimbo ya Konde Boy Harmonize ya Ameloa. Najua vijana wengi utakuwa mnafahamu hiyo. Huyu ameloa mvua, analoa mvua kwa sababu mwamvuli aliokuwa anautegemea umeharibika. Huyu jamaa anaonekana mstaarabu kinyama yani. Madereva wengine wengi wa Dar hapo hawezi kumruhusu mwingine.
Lazima.
Hapo ana force tu yani, ili mradi mshindane. Kila mtu ana haraka. Hivi mnakuwa mnaenda wapi? Kila mtu anakuwa na haraka yani.
Yaani inakuwa sio sahihi, kwanza sio dereva. Takao mpe mwenzio kipaumbele.
Unaona sasa. Sasa kama hivyo alikuwa ameshafika kabisa na yuko pale, unaona kabisa amekaa muda.
Yupo. Ndio. Ndio.
Na wewe uko main road, lakini ukimruhusu hakuna kitu unachopungukiwa.
Hamna kinachotokea.
Kwa hiyo ni ustaarabu tu, unatumia common sense tu. Na ukikaa mbele yake sio kwamba ndo tutafika Magufuli mapema sana au nini, wala hamna.
Hapana, hapana. Mpe tu kipaumbele basi.
Okay. Yeah.
Ya.
Okay. Kwa hiyo hapa tunafika Kimara mwisho sasa. Hii ni Kimara mwisho ambayo at first miendokasi ilikuwa inaishia hapa. Miendokasi ilikuwa inaishia hapa. Lakini kwa miaka hii miendokasi inakwenda mpaka Mbezi Mwisho, alafu Mbezi Mwisho pale inakwenda mpaka Kibaha. Ehe. Hayo ni maendeleo makubwa. Kwa mtu unayekwenda Kibaha sasa hivi unaweza kaja ukafika mpaka hapa Mbezi, not Mbezi, hapa Kimara, alafu unakata tiketi nyingine unanyosha zako mpaka Kibaha. Ehe. Kwa kuna watu wanakaa Kibaha wanafanya kazi Dar es Salaam. Watu wanapambana kweli kweli hii miji. Watu wanaamka saa na kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Mari, nakumbuka alikuwa anakaa Kibaha 2017 hivi, ya 17 16. Tena yule mzee kulikuwa hakuna miendo kasi, lakini yeye anakaa Kibaha na anafanya kazi maeneo ya Posta, karibia na benki ya NBC pale. You can imagine ya wazee walivyokuwa wanapambana. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi amestaafu. Alikuwa kulikuwa na gari, kulikuwa na costa fulani ambazo zenyewe ni kama zilikuwa zimeshajiwekea utaratibu. Zinajua kuna watu wanatoka kule, kwa hiyo saa 10 alfajiri, saa 10 wanakuwa tayari wameamka. Kwa hiyo gari inatoka kule saa 11. Walikuwa wanalipa buku, si buku mbili by then, 2016 15 huko. Na kutana watu kadhaa pale wanaoenda kwenye ofisi na wanaokwenda kwenye biashara zao, wale ambao inabidi wawahi, kama wawahi Kariakoo, wawahi Kisutu na wapi nini kwenda kuwahi mizigo, huwa wanakuwa na hayo magari. Yes, tumemaliza Kimara mwisho. Hapa tunaitafuta Kimara Suka, eh? Ehe, natafuta Suka huko Temboni, sijui wapi. Yes. Uzuri barabara hizi baada ya kupanuliwa hizi njia, ingekuwa zamani kidogo, sio hata zamani, miaka michache tu iliyopita kulikuwa na foleni, sio mchezo. Sasa hizi singekuwa tuko wapi, lakini barabara kama ambavyo unaona zimetanuliwa. Hii barabara ya Morogoro ni pana kweli kweli kwa sasa hivi. Ina njia nne. Njia nne ama sita, ni njia wanasema nne sita. Kwa hiyo ngoma ni njia sita na inakwenda mpaka Kibaha. Sasa hizi wanasema serikali itaiongeza mpaka Kibaha. Alafu inakwenda mpaka Chalinze. Itakuwa unyama sana watu wa Mwaisa anasema itakuwa ni Unyakyusa. Unyakyusa itakuwa ni mwingi. Kwa hiyo hapo Unyakyusa ni mwingi sana. Unaona tuna hapa sasa tuna flow tu, hakuna foleni foleni sasa hizi. Tunatembea, dereva yuko mwendo mzuri, na japo nataka niwahi Iringa, lakini hakuna sababu ya kuhatarisha maisha kwa kuendesha kwa mwendo ambao ni kasi.
Hali ya hewa kama unavyoiona hivi, kwa tunaenda tu. Hii ni kama spidi ya 40, ni kama 40 kilomita per hour, 40 50 kadiria, yani haijafika, iko anacheza 40 50 hapo, ambao ni spidi fulani ya nzuri kwa ajili ya usalama na nini. Ehe. Yes, hapa tumefika kwenye mataa kama unavyoona, taa pale hazijaturuhusu, kwa tunasikilizia hizo zimeturuhusu, dakika zinasoma pale. Na hizi taa ambazo zinakuwa na dakika nafikiri ni nzuri, zingekuwa fiti zikakaa kila pahala. Mwanza nafikiri wanazo kama hizi. Hizi zilizofungwa kwenye hii barabara ya Magufuli naona na zenyewe ziko hivi. Alafu kuna nyingine nimeona zilizofungwa baadhi ya maeneo, sio zote, lakini baadhi ya maeneo yamefungwa, hizi zinakuhesabia kabisa. Kwa hiyo unakuwa unajua bado sekunde ngapi. Ukipita daraja la Tanzanite pia ile daraja jipya linalounganisha maeneo ya Seaview na Masaki huku, ama linaanzia Aga Khan kwa chini pale mpaka maeneo ya Masaki. Na yenyewe kuna taa pale zinahesabu dakika. Kwa hiyo ni good, ni nzuri zaidi kuliko zile ambazo hazina hizo watch ama nini, yes, ama chronometer. Aha. Kwa hiyo hapa bado tunaitafuta Magufuli stendi. Hapa hii safari otherwise ingeweza ikaahirishwa, lakini kwa sababu mambo ni mengi na lazima tufuate ratiba na lazima tuheshimu kazi za watu. Aha, kwa hiyo imenilazimu kusafiri leo ili leo usiku nitafika Iringa kwa ajili ya kufanya kazi siku ya kesho Jumamosi. Yeah, siku ya kesho Jumamosi, lakini ni weekend but kuna bosi wangu mmoja alikuwa ananiambia zamani, there's no difference between Monday and Sunday or Monday and Saturday ama nini. Hizi siku wameziita tu majina, lakini hapo sijaongea kiimani, naongea tu kwa maana ya mambo ya kawaida. Kwenye imani tutaongea tofauti, lakini kiukawaida hizi siku hazina tofauti. Kwa hiyo ni wewe tu unavyoamua. Ukiamua upumzike Jumanne, it's okay, kama ratiba zako zinasema hivyo sawa. Ukiamua usipumzike pia ni sawa, japo kiafya tutasema sio nzuri na nini, lakini sometimes you need to hustle. Kuna mambo hautakiwi kuendekeza kupumzika pumzika sana, ama kusema upumzike masaa 8 sijui kwa siku. Inategemea, lakini ni kitu kizuri. Lakini ukitaka sio hata ukitaka kuwa tajiri, ukitaka angalau kupata fursa na watu waendelee kukuamini na nini, inatakiwa uheshimu ratiba ambayo mnakuwa mmezipanga na baadhi ya watu, ikiwemo waajiri, ikiwemo serikali. Kwa hiyo ni vizuri kufuata ratiba. Kwa hiyo nimelazimika kusafiri pamoja na hali yote hii unayoiona, na nitasafiri usiku na nitasafiri saizi mchana, lakini najua giza litanikutia maeneo ya Morogoro. Morogoro hivi Mikumi Mikumi huko giza litakuwa limeingia, nitafika Iringa usiku. Lakini kesho asubuhi kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu nitaweza kufanya majukumu ambayo natakiwa kuyafanya pale Iringa. Oh yes. Hapa sasa tumefika, hii ni kwa Msuguri au wanapahitaji hapa? Hii kwa Msuguri. Maana kwa Msuguri I think ya Msuguri alikuwa ni kamanda wa jeshi. Meja huyu ya jenerali mstaafu ambaye nafikiri kwa sasa hivi ana miaka karibia 100 au ameshafikisha, ni ameishi miaka mingi. Na ile pale ni hospitali ya Bochi. Kushoto kwetu pale kuna hospitali ya Bochi ambayo ni private, ambayo ni hospitali yenye hadhi, yenye ambayo iko kwenye level ya hospitali ya mkoa, yani level yake ni kama hospitali ya rufaa ya mkoa. Japo ni hospitali ya private, lakini imekuwa ikihudumia watu wa maeneo haya na maeneo mengine kadhaa, na level yake ndio hiyo. Jamaa mbona yuko mwendo sana? Au kwa sababu ni mpya.
Ni mtu.
Naona namba E pale inatembea kama haina akili nzuri. Ile ni Scania eh?
Scania hiyo.
Scania 113 ama 114.
113, 113.
Ah, hizi zina pumzi ya kutosha hizi. Hizi kudadadeki. Unaona nyingine? Huyu mnyama gani huyu? Mbona imenyanyuka sana hii?
Hii ya nani ya manini haya matenki matenki pipe hizi.
Lakini manini? Ah, pipe ni kwa mzigo inaweza kuwa sio mzito sana.
Haina mzigo hii.
Ah, okay. Alafu mbona kama fuso hivi?
Nyepesi.
Ni Scania kweli hii?
Hii ni Scania.
Ni Scania pia eh? Ah, hizi ambazo sio za mizigo mizito sana zinakuwa zimenyanyuka kiasi fulani.
Hizi za mizigo za kawaida hizi.
Ah, okay. Ile nyingine ni ndefu alafu kama iko chini hivi.
Ila ni mizigo.
Ah. Kwenye physics hapo tunasema kwa ajili ya ku maintain stability, stability iwe kubwa inabidi hii gari iwe chini kidogo. Na matairi unaona hii ngoma Scania nyingine hii. Ah, ziko moto. Hii ngoma ya mafuta, tenki la mafuta hili. Wanalo makini sana usipate nyuma ile wanasema. Oya, utaniacha pale pale kituoni kabisa eh.
Ni hatari.
Saa hizi sitaki, leo sitaki mchongo.
Haya, sawa. Sawa.
Ah, leo naenda kupanda basi. Nafuata utaratibu kabisa unavyotakiwa. Naenda kwenye Magufuli. Magufuli stendi ni ile unayoiona pale mwisho. Kule mbele tumekaribia kufika. Mtazamaji wa Pius Kiwango, tumekaribia kufika. Nashukuru sana dereva wa jasiriamali ambaye niko naye. Bwana unaitwa nani?
Florian.
Ah, Florian.
Florian Mwagama.
Florian Mwagama. Una undugu na ndugu waziri nini? Waziri kuna wewe ndugu yako yule Mwagama.
Sana. Ndugu yangu sana.
Aha. Kwa kutoka kusini kule Mbinga nini?
Kusini Mbinga kule pela.
Mbinga nimekula maembe sana mle unajua. Ah, kumbe mdau kabisa wewe.
Sana.
Kuna maeneo kule wapi Peramio nini kule nimetua Peramio pale unajua miaka fulani eh.
Pelamio kule. Sawa sawa.
Hospitali ile tamu sana ile. Yaani iko makini sana.
Nzuri sana. Sana
Wale jamaa hivi ni watu gani wale Wakatoliki eh? Ah, Wakatoliki bwana kule waliwekeza.
Wakatoliki wale.
Sio kwa nawaza nini wakaitengeneza miaka hiyo alafu iko standard fulani.
Wamisionari wale.
Wamisionari wale. Ah, jamaa kwa kiasi fulani wanatusaidia sana wale jamaa.
Sana sana.
Tua pale maeneo yale ya Peramio kule nikaiacha wapi Matogoro kule kuna mheshimiwa mmoja anaitwa diwani wa pale kata ya Matogoro anaitwa Isa Mkwawa, Isa Salum Mkwawa ni tajiri fulani hivi.
Pelamio. Ndio. Isa. Tajiri fulani ndo anaheshimika.
Na mwana kama ni mpambanaji, unamfahamu? Acha utani.
Namfahamu sana.
Wewe unazingua wewe jamaa, unamfahamu Isa?
Pale ndo yani yule sasa yule ndo mwenye eneo lile.
Ehe. Acha utani, Isa Salumu Mkwawa.
Yule ndo pale ndo mwenye eneo lake.
Yule jamaa unajua ni mfamasia. Amefanya kazi maeneo fulani Korogwe huko, baadaye nafikiri akaamua kuingia kwenye siasa.
Ndio
Sasa hivi anatumikia wananchi.
sana. Kwa hiyo lile eneo lake lile lote pale.
Kumbe unamfahamu brother yule? Ah.
Yaani yule ndo anapanga maendeleo ya pale.
Basi ndio maana wananchi walimpitisha kwa kura nyingi sana.
Kwa hiyo ndo hivyo.
Kwa sababu mimi aligombea tu mara moja ile afu akataka umea nini umea sijui pale kura hazikutosha, lakini alikimbiza kweli kweli, walirudia kwa hesabu.
Ndio. Sana. Kwa sababu pale wanayokubali ni mtu huyu mmoja na yule pale, yani yule
Nani huyo? Baada ya Gama, maanake kulikuwa na mtu anaitwa Gama pale. Gama amewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro wakati fulani, sasa hivi ni marehemu, Mungu amlaze pema.
baada ndio sasa baada ya kutoka yule ndo akaja sasa yule
Kwa hiyo sasa hizi anayekubalika pale ni Isa Salumu Mkwawa.
na anayekubalika ndo yeye Mkwawa.
Eh, brother uko serious?
Kwa pale ndo yani pale ndo utawala wake.
Ah, wewe huyu jamaa lazima nimwambie nimekutana mpiga kura wako.
Yaani kule ukienda serious.
Hebu msalimie, msalimie, hebu msalimie, msalimie, msalimie.
Bwana, mimi nakusalimia mgoni mwenzio, niko Dar es Salaam ila tunapambana.
Ehe. Unapambana. Eh. Ah!
Tunatafuta ila muda wowote.
Umekutana na mrombo nini na wala hamna shida, tunasogeza maisha yote Tanzania au vipi?
Sana, haina tatizo, tupo Tanzania hapa.
Kuanzia kaskazini kule Kilimanjaro mpaka kusini.
Mpaka kusini kote.
Kuanzia Rombo kule mpaka Mairinga wapi wapi mpaka Kilolo mpaka wapi, kila mahali Tanzania peace sana nini.
Rombo kote, mpaka Iringa, Morogoro, Kilombo sana.
I say bwana, nimefurahi sana. Kumbe mshikaji unamfahamu.
Sana. Jamaa yetu sana yule.
I say Isa, mheshimiwa, ngoja nimuite kwa heshima yake, mheshimiwa diwani wa kata ya Matogoro Isa Salumu Mkwawa, kumbe wananchi wako wanakukubali, inaonekana kuna kitu umewafanyia.
Sisi sasa
Kwa hiyo big up brother, big up. Big up. Ndio maana pia kura ukupata tabu, ulipita haraka sana na umea ilibaki hivi kuchukua. Kwa hiyo hongera sana, bila shaka unawahudumia watu, ndio maana unapendwa kiasi hicho.
Nimekutana na mwananchi tu huku ambaye actually sikuwa nimejua ni wapi, lakini kwa sababu tunakaribia kufika kituo cha Magufuli. Bwana, brother, nashukuru sana bwana, nimefurahi kweli kukutana na wewe.
Sawa sawa.
Mheshimiwa Isa Salum Mkwawa, piga kazi, Mheshimiwa diwani wa kata ya Matogoro kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Endelea kupiga kazi. Wananchi tunakukubali na wadogo zako, vijana wako, tutakuja kuchukua notes.
Sana.
Tutakuja kuchukua notes kwako, unafanyaje fanyaje. Yes, mtazamaji wa Pius Kiwango, sasa tumefika Magufuli Terminal, ndo hii hapa. Unaweza ukasogea, si tusogee wapi ama kwa tusitanyeshewa sana. Bado mvua inanyesha nyesha. Bado mvua inanyesha. Twende kwa hapa hivi, nafikiri ataelewa. Sababu Magufuli stand ndio hii kama unavyoiona, kuna majengo hayo na nini. Oh yes. Nimefurahi sana ise. Brother, nashukuru sana. Imebaki shilingi ngapi? Ah, ngoja tutaongea. Oh, napata gari ya Iringa sasa hivi. Hey, gari gani? Saibaba, Saibaba bado zipo. Kuna jamaa fulani alinipeleka siku fulani wakaniacha sehemu mbaya ya kishenzi, wakaniacha barabarani afu usiku baada ya kutuacha stendi. Saibaba inaondoka saa ngapi?
8:30 muda huo.
Haya basi, poa poa poa, ngoja nishuke, ngoja nishuke. Sasa ni drop tu, tafuta sehemu tu park nishuke. Yes, nafikiri umefurahi mtazamaji wa Pius Kiwango. Tukutane katika adventure nyingine. Bye bye kwa sasa. Asante sana kwa kuwa nami. Bye bye. Nimefurahi sana hii safari. Dereva nashukuru bwana. Asante sana mpambanaji wa kutoka Matogoro, Songea.
Ah, nashukuru sana. Ete. Ndio. Songea Peramiho.
Isa atafurahi sana, atamuonesha hiyo.
Ete.
Haya, poa.
Toka 2006 si ndo katutoa huyo katuleta huko.
Acha utani.
Msaada mkubwa sana toka 2006 na sita.
2006. 2006 jamaa sasa alikuwa anafanya kazi Muhimbili yule. Brother, fresh fresh fresh. Nitachukua namba yako kwenye app pale, si ndio? Haya, poa.
Haya, sawa sawa.